Wakazi wa mtaa wa Bituyu katika wadi ya Sitikho wamelalamikia kuchoshwa na hali mbovu ya barabara ya Bituyu kuelekea daraja la Nzioa, hasa pale karibu na shule ya msingi ya Bituyu katika msimu huu wa mvua. Baadhi yao wanasema njia hiyo imekuwa telezi na imesababisha kutatiza usafiri kwa wanafunzi, walimu na hata wahudumu wa bodaboda. Vilevile wamedai hasa wakulima wanapitia hali ngumu ya kusafirisha mazao yao kutoka shambani hadi sokoni, ikizingatiwa kwamba wakazi wa mtaa huu wanategemea kilimo cha aina tofauti ya mimea. Wamedai kwamba kwa muda sasa viongozi wao wa kisiasa akiwemo mwakilishi wadi Chris Ndukwa na mbunge Dan Wanyama wamenyamazia tu swala hilo.
Penye mnaona hii barabara yetu, barabara hii ya kuingia kwa shule ni mbaya sana. Shule, maji inapita kwa shule, walimu, wanafunzi wanapea kazi ngumu kubeba ukiwaleta hapa. Mtoto akiambiwa mpeleke shule huwezi, kwa sababu hiyo njia ukiona tu vile inaenda huwezi enda, juu pesa yenye anakupea haimudu na hiyo mafuta venye inafaa afike hapa. So tunaomba serikali na mdhamini yoyote yule ako na roho ya kusaidia akatusaidia hii njia angalau ipitike. Tunaomba hivyo.
Hamuna, lakini njia kweli ni mbaya, inapita karibu na shule. Sasa hata wanafunzi wanaumia sana. Hasa bodaboda kuingia ndani kupeleka makastoma inaleta shida, tunaanguka na makastoma wetu, inabidi tena tunawarudisha hospitali. Sasa tafadhali kama MCA ama MP wakuja kusaidia wakulimie hii barabara ikuwe nzuri. Na tena nasema sisi kama wapigaji kura, ukifanya kazi mzuri tutaendelea kupigia kura, lakini ukifanya kazi mbaya hatutapiga tena.
Hata hivyo, mwaniaji wa ubunge wa Webuye Magharibi Lendrix Waswa kupitia msaidizi wake Moses Wamoto ameeleza kujitolea kwake kukarabati barabara hiyo pamoja na kutoa miradi mingine ya maendeleo kwa wakazi wa eneo hilo. Amezungumza hayo wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji katika mtaa wa Bituyu. Runinga ya Tandao, Alex Wekesa.